Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani.
Na yako mambo mengi, na jioni ya leo ni kumalizia angalau mambo mawili, alafu kesho tutaingia kipengele cha namna gani sasa unaweza kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu. Unaweza kufuatilia umuhimu, lakini usijue namna gani sasa itakayokusaidia wewe kupanda ngazi. Na wakati nafundisha namna gani itakavyokusaidia wewe kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Bwana, kwamba uongezeke viwango ndani ya utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu kuongezeka, kuhama kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine. Tunapozungumza kupanda ngazi, tunazungumza kuhama kiwango ulichokuwa nacho na kwenda kiwango kingine. Sasa ni namna gani utaweza, nitakueleza huko mbele, na nitakapokuwa nakueleza, lakini pia nitakuonyesha vitu vinavyoweza kukushusha ngazi, kukuondoa kwenye ngazi ambayo Bwana alikukusudia uwe nayo ndani ya utukufu wake. Vitu vinavyo. Kwa nini nitakuwa nakueleza hivyo? Kwa sababu kumbuka lengo la semina, kurejesha utukufu ulioondoka au utukufu uliopungua. Maana yake unaweza ukawa nao lakini umepungua. Amen. Nilikwambia ukisikia utukufu umepungua, maana yake kuna viwango vya udhihirisho wa Mungu kujiweka wazi kwako vinapungua. Udhihirisho wa Mungu kujiweka wazi kwako vinapungua. Amani timilifu inapungua, furaha timilifu inapungua, uweza wa Mungu unapungua, nguvu za Mungu zinapungua, ufahamu wa kiungu unapunguka, hekima ya Mungu inapungua. Kwa kila kitu kinachomhusu Mungu kinakuwa kimepungua. Kwa nini? Utukufu wa Mungu umepungua. Amen. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea mbele, utaweza kuelewa vizuri sasa tunapojifunza vitu vinavyokuwezesha kupanda ngazi kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu kiwango kingine cha utukufu. Amen. Sasa nikwambie kitu kingine leo. Tunapoangalia swala la utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, ndani yake tunapata nini? Tunapokea nini? Jana tuliishia kwenye kuokolewa, lakini nataka nikuonyeshe kitu kingine. Utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, ndani yake tunapata hiki kitu. Kwa nini ni muhimu kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu? Unapopanda ngazi ndani yake unapata hiki kitu. Angalia Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza, ule mstari wa 14 na ule wa 16 na wa 18. Anasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa nasi, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tunapokea na neema juu ya neema. Mstari wa 18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Amen. Sasa angalia kitu tunachopata hapo. Anasema naye neno alifanyika mwili. Na unajua neno alikuwa kwa Mungu, neno ni Mungu mwenyewe. Alifanyika mwili. Anasema nasi tukauona utukufu wake. Alipofanyika mwili ndipo tukauona utukufu wake. Amen. Anasema utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Utukufu kama wa mwana pekee. Sasa anazungumza Kristo. Anayezungumzwa ndio huyu hapa. Amen. Huyu neno aliyefanyika mwili ndio tunamuita Kristo leo au Yesu Kristo. Mnanielewa? Sasa huyu Yesu Kristo ndiye aliyekuwa utukufu, ni mng'ao. Kwenye Waebrania anasema ni chapa ya Mungu.
Haleluya. Yaani yeye ndiye aliyemfunua Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye vitabu vingine, kwenye nyaraka za Paulo anasema hivi, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso ile no, Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5 ukianzia ule mstari wa 18 anasema, lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Angalia, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndio maana unaona hapa Biblia inasema yeye mwili, neno alifanyika mwili. Alipovaa mwili akawa Kristo. Alipokuwa Kristo akaufunua utukufu wa Mungu, tukauona utukufu wa Mungu. Maana yake tukauona udhihirisho halisi wa uwepo wa Mungu kupitia Kristo. Haleluya. Maana yake Mungu akajifunua kwetu, tukaiona sura yake kupitia Kristo, tukauona utukufu wake. Alijifunuaje? Alikuwa ndani ya Kristo. Amen. Alikuwa ndani. Aliitwaje Kristo? Aliitwa Kristo baada ya kuvaa mwili. Aliitwa Kristo, yani Masihi, yani mpakwa mafuta. Lakini nje ya mwili alikuwa neno. Haleluya. Alipovaa mwili, alipoingia kwenye tumbo la Mariamu akavaa mwili, ndipo akaitwa Kristo, mpakwa mafuta. Amen, amen. Na alipovaa mwili ndipo tukauona utukufu wa Mungu, tukamuona Mungu kupitia Kristo, tukamuona Mungu. Na yeye mwenyewe alijipambanua wazi. Wakati mwanafunzi mmoja anasema kila saa watuambia sijui ni hivi na hivi na anaambia tuonyeshe Baba, tuonyeshe njia, tuonyeshe Baba. Maana anasema mimi ni njia kweli na mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu akitaka kwenda kwa Baba hawezi kwenda isipokuwa kwa njia ya mimi. Akasema tuonyeshe Baba. Yesu akashangaa, akasema unamtaka Baba yupi? Aliyeniona mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Maana yake yeye alikuwa mng'ao wa utukufu wa Mungu. Ndio maana huwezi kumwona Mungu pasipo Kristo. Haleluya. Yaani nazungumza, sisemi miungu, nazungumza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huwezi kumuona pasipo nani? Kristo. Huwezi kumuona. Kwa hiyo yeye ndiye aliyebeba ule utukufu, yeye ndiye sura, yeye ndiye mng'ao wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Sasa huyu mng'ao wa Mungu alibeba nini ndani yake? Kwa sababu kama yeye mwenyewe ndiye utukufu, yeye ndiye chanzo cha utukufu. Yaani Yesu ndio utukufu huo unaoutafuta. Kristo huyo tunayemsema ndiye utukufu huo. Kama yeye ndiye chanzo, yeye ndiye utukufu. Aya, swali linakuja, amebeba nini ndani yake? Amen, amen. Tunapoongezeka kutoka utukufu kwenda utukufu ndani yake Kristo, kitu gani tunapata? Anasema yeye tulipoona utukufu ndani yake amejaa neema na kweli. Haleluya. Maana yake ndani ya utukufu kuna neema na kweli. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndani ya utukufu kuna neema na kweli. Ndio maana hata Musa alipouona utukufu wa Bwana alianza kutangaza, wewe umlemuye, unarehemu umlemuye, sijui umejaa neema. Anatangaza vile vilivyoko ndani ya utukufu wa Mungu. Musa huyo.
Sasa Kristo alipofunuliwa, huu utukufu wa Mungu unapodhihirika kwako, ndani yake kuna neema na kweli. Kwa hiyo unapodhihirishwa, unapopanda ngazi moja ya utukufu, unapopanda, unapoongezeka kutoka hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine, moja ya vitu vinaongezeka ndani yako ni neema na kweli. Yaani maanake kweli ndiyo Yesu mwenyewe, kweli ni neno la Mungu, kweli ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kweli inaongezeka ndani yako, inajifunua, inakuwa halisi ndani yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo neema na kweli. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 16 anasema wazi, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema juu ya neema, sio neema, neema juu ya neema. Hii ni zaidi ya neema. Ni neema juu ya neema. Haleluya. Anasema katika utimilifu wake. Kwa tunapokuweko ndani ya utukufu wa Mungu na tukaongezeka ngazi kutoka utukufu kwenda utukufu, tunachopokea ndani yake ni neema juu ya neema, neema juu ya neema. Narudia tena, neema juu ya nini? Ya neema. Kwa hiyo tunapokea neema juu ya neema. Nataka unielewe hapo. Kwa unapomwona Kristo umeuona utukufu wa Mungu. Haleluya. Na unapoongezeka katika Kristo, maana yake umeongezeka katika nini? Umeongezeka katika utukufu wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe. Hasa ninapozungumza neema juu ya neema, neema ni kitu gani? Unisikilize kwa makini. Neema, tafsiri ya kwanza inasema ni upendo wa Mungu. Kwa wale wanaosoma theology watagundua, ukisoma kwenye kamusi ya Biblia inasema neema ni upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakustahili. Ina tafsiri hiyo, upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakuustahili. Neema. Sasa nataka nikuongezee tafsiri uweze kuelewa, sababu nikisema tu upendo wa Mungu unaweza usijue na upendo wa Mungu ni nini. Sababu watu wengi wanazungumzaga upendo wa Mungu, upendo, lakini upendo wa Mungu ni kitu kikubwa sana kuliko unavyodhani. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana ukisoma sehemu nyingine Paulo anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni adha, njaa au nani atakayetutenga? Upendo wa Mungu ni kitu kikubwa kuliko unavyodhani. Sasa neema ni upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakustahili. Tafsiri nyingine nikupe, unisikilize. Hiyo ni ya kwenye kamusi niliyokutajia. Nakutajia nyingine sasa ya kiualimu. Neema ni upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakustahili, unaompa mwanadamu kibali cha kukubalika mbele za Mungu na kumfanya Mungu ampe vitu ambavyo huyu mwanadamu hakustahili kuwa navyo. Hiyo ndio neema. Upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakustahili, unaompa mwanadamu kibali mbele za Mungu, ambacho kinamfanya Mungu ampe huyu mwanadamu vitu ambavyo hakustahili. Ndio maana unasikia tumeokolewa kwa neema. Hukustahili. Ulikuwa unalewalewa tu unalukaluka kule, neema ikakuvuta ikakuleta kanisani. Kwa neema si kitu ambacho wewe unakifanyia kazi. Ni kazi ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Sio kitu ambacho wewe unakitafuta, kinaletwa na Mungu mwenyewe. Amen, amen. Kwa upendo wa Mungu ambao mwanadamu hakustahili, unaompa kibali, unampa kibali mwanadamu cha kukubalika mbele za Mungu na kumfanya Mungu ampe mwanadamu vitu ambavyo hakustahili kuwa navyo. Kwa hiyo ukiona hapa ninahubiri hivi, ninafundisha mpaka unanisikiliza na umekaa umetulia, ni neema tu, hakuna kingine. Unaelewa vizuri? Yaani hapo hakuna nguvu ya elimu, hakuna nguvu ya education, hakuna nguvu ya, ni neema peke yake. Amen, amen. Kwa hiyo neema ndio inayosababisha mambo matukufu ya Mungu ya kuwepo juu ya mwanadamu. Kwa hiyo ikiwa unahitaji Mambo matukufu. Ninapozungumza mambo matukufu ni pamoja na zile tabia za uungu, kuwa washirika wa tabia za uungu, kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Unanielewa vizuri? Kusamehewa dhambi. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Kwa hiyo yale mambo matukufu ya Mungu yanaachiliwa ndani yako kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo unapohitaji kuona vitu vizuri vizuri vya Mungu vikiendelea kuongezeka ndani yako, maana yake lazima ujifunze kuongezeka katika neema ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye haki atakayepata vitu vizuri kwa haki yake mwenyewe. Ndio maana hata haki tulionayo mbele za Mungu, haki tulionayo mbele za Mungu ni haki ya kupewa kwa njia ya imani. Sio haki ambayo tumeitengeneza kwa matendo yetu. Ni haki ya kupewa kwa njia ya imani. Ya ndio maana Biblia inasema tumehesabiwa haki bure, ni ya kuhesabiwa. Yaani Mungu anakuambia kusema wewe ni mwenye haki wangu. Lakini sio kwa sababu ulifanyia kazi. Hapana, Mungu ndiye aliifanyia kazi kwa kumtoa mwanaye msalabani afe kwa niaba yako. Kwa hiyo wewe unapomwamini unapokea ile haki kwa kuhesabiwa. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa neema ya Mungu inapoongezeka ndani yako, maana yake kibali chako kinaongezeka mbele za Mungu. Angalia, wote tumeokoka, wengi tumeokoka, wengi ni watumishi, wengi ni watoto wa Mungu, lakini vibali vyetu vinazidiana. Kuna mambo mengine, mwingine inabidi aombe afunge mwezi mzima ndipo apokee majibu kwa jambo hilo hilo, lakini mwingine anawaza usiku, asubuhi anapata majibu. Umeona utofauti? Sasa ukafikiri Mungu ana upendeleo. Kilichozidiana ni kibali tulicho nacho mbele za Bwana. Kuna jambo lile lile wewe unaomba na kuomba na unazunguka kwa watumishi wakusaidie maombi na kuvunja na kupasua miungu na kupasua madhabahu, mnapasua na kuambia mpaka makoo yanabadilika. Mwenzako akilala anawaza, alafu anamwambia Bwana, ninajua unanipenda, ninaomba juu ya hili jambo. Anaamka asubuhi ameshalipata. Wewe umelihangaikia 3 years, miaka mitatu. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, kwa kweli hapana, unanionea. Inawezekaneje mimi hili jambo nimelihangaikia miaka mitatu nikalipata? Huyu anasema tu lilimjia kwenye mawazo kwanza, kumbe hakuwa nalo, alikuwa amelala tu likamjia, alafu akaingia eti anasema aliomba dakika 2 akasema, Bwana najua unanipenda, ukiona vema nipatie hili jambo asubuhi. Asubuhi anaamka analo. Mimi nimefunga mpaka vidonda vya tumbo kasoro vitokee. Mungu ana upendeleo huyu? Hana upendeleo, vibali vimetofautiana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Vibali. Mwambie jirani yako kibali. Vibali vimetofautiana. Sasa watu wengi wanahangaikia vibali kwa wanadamu, hawahangaiki vibali kwa Mungu. Kwa sababu ukikubalika na Mungu, si Mungu ndiye amewaumba na watu, atafanya na watu wengine waanze kukukubali kwa sababu yeye amekukubali. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu yeye wamekukubali. Sasa sio, hakuna maana kwamba watu hawatakupinga, lakini watakapokuwa wanapingana na wewe, hawakupingi wewe, wanapingana na ile neema. Sasa mtu mwenye neema huwezi pingana naye, kwa sababu ya kila kitu anachofanya anafanya kwa kurelax, hana papara. Mambo yatatokea tu, si neema ipo? Neema juu ya neema. Haleluya. Mimi natamani viwango vya neema. Sasa kwa nini nilikuwa nakutamanisha hivi? Nataka ujue neema inaongezeka sana utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwenye maisha yako. Na shetani anajua. Ndio maana anachofanya, anafanya hivi, hata ukiokoka, ukiwa unasali, ukiwa mtumishi, ukiwa mhubiri, Anakufanya usiwe mwaminifu. Yaani kuna makosa mengine unayafanya kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Sisemi ukiokoka hutafanya makosa, lakini kuna makosa mengine anakufanya mwenyewe unajifanyia tena kwa makusudi. Unaamua tu kufanya kwamba ngoja nifanye ile kosa, unafanya. Alafu narudi, Bwana Yesu nitakase, nioshe kwa damu ya Yesu. Shetani anakutizama tu, kwa sababu anajua kinachotokea. Nguo unayoifua mara kwa mara lazima ifubae, haiwezi kung'aa kwa sababu anaelewa. Kwa hiyo unafanya makusudi tu. Kwani kuna shida gani? Nitajitakasa baadaye, nitajitakasa. Unawaza vibaya, nitajitakasa. Saa nyingine anaweza akakupeleka hadi mbali, utaingia kwenye mahusiano ya ajabu ajabu. Mtu ana mume anaingia kwenye mahusiano na wanaume waume wa wengine kwa siri tu, lakini yuko kanisani anasema nimeokoka naelekea mbinguni. No problem, umeokoka, hata mimi sina shaka na wewe. Mbona unanena kwa lugha? Najua sina shaka, najua kabisa unanena kwa lugha, wala sina shaka na wewe, lakini nataka nikueleze jina la kuokoka litabaki pale pale, na Bwana Yesu asifiwe, wala hakuna atakaye kunyang'anya na hizo step wala hakuna atakaye kunyang'anya. Yaani na mnyendo ya wokovu wala hakuna atakaye kunyang'anya. Bwana asifiwe. Hakuna atakaye kunyang'anya, lakini utukufu wa Mungu hauwezi kuongezeka kwako. Na kama utukufu hauwezi kuongezeka, kuna viwango vya neema umevizuia mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema nitawapa neema nyingi ili muwe na riziki nyingi. Kuna aina ya neema zinazosababisha riziki kwa watu. Haleluya. Kuna watu wamenielewa. Oh, hujanielewa kidogo, ngoja nikueleze. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, nataka nimalizie hapa neema alafu tuingie kwenye maombi. Nisikilize. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, wa kwanza 15 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Haleluya. Angalia, huyu anayezungumza ni Paulo. Anasema tena anasema, anaanza kwa kusema mimi niliye mdogo, maana mimi niliye mdogo katika mitume. Unajua yeye hakuwepo hata wakati Yesu anahubiri, yeye alikuwa hajaokoka wala alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Huyu Paulo Yesu amekuja kumtokea akiwa alishapaa. Anasema mimi niliye mdogo katika mitume. Anasema wala sikustahili kuitwa mtume. Kwa nini hakustahili? Anasema kwa sababu naliliuzi kanisa. Anasema mimi maovu yangu ilikuwa sio kuzini. Mimi nilikuwa ndio wale ambao wanaharibu kazi ya Mungu. Paulo anasema mimi nilikuwa ni wale ambao waharibifu wa kanisa la Mungu. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu. Maana yake anasema ile neema ya Mungu iliweza kufinyanga maisha ya Paulo, kumtoa kwenye uharibifu na kuja kuwa mtume wa Kristo. Unanielewa vizuri? Kumbe kuna mambo mengine, ngoja nikueleze, kuna vitabia na maisha mengine ya uharibifu huwezi kujiondoa wewe. Huwezi. Unahitaji kiwango fulani cha neema itokayo kwa Mungu ifinyange maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Hujaona kuna watu hapa wanafanya vitu wasivyovipenda, na wenyewe wanajua hawavipendi na wanajua ni vibaya, wanajua kabisa, lakini usifikiri hawajapambana kutoka kwenye hayo mazingira. Wengine wamepambana mpaka wamechoka kupambana, na wamebaki wamearuhusu hayo mazingira kwamba pote ya kote, acha tuendelee tu.
Tuendelee. Bwana anajua mbele ya safari unahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Unahitaji neema ya Mungu ikufinyange. Maana yake Paulo anatuonyesha hapa vitu viwili, kwamba neema ya Mungu ndiye iliyomfinyanga kutoka kwenye kuliuzi kanisa na kuwa mtumishi bora wa Mungu. Lakini jambo la pili anasema ile neema ilimsababisha afanye kazi kubwa kuliko mitume wengine. Naona Paulo amezunguka, amefungua makanisa mengi kuliko mitume hata waliokuwa karibu na Yesu. Yeye ndiye aliyejaliwa kufunuliwa siri nyingi kuliko hata akina Petro. Na nyaraka zake ndio ambazo zinafanya mpaka leo watu wapigane pigane. Yaani wote ni Wakristo lakini wanapigana pigana kwenye nyaraka. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu alikuwa na ufunuo. Kwanza alikuwa na elimu, lakini alikuwa na ufunuo wa kipekee sana. Wa kipekee. Anaeleza vitu vingine mpaka unabaki unashangaa. Huyu mtu alikuwa amekaa namna gani mpaka akapata hivi vitu anavyovieleza kwenye Biblia? Alikuwa na mahusiano kiwango gani na Mungu? Lakini anasema hayo yote aliweza kuyafanya kwa sababu ya ile neema iliyoko ndani yake. Unatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vizuri mpaka roho yako iseme sasa nimeona namtumikia Mungu. Uwezi kwa jitihada zako. Unahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Unatamani kuishi maisha ambayo utamuona Mungu halisi katika uhalisia wake akijidhihirisha kwako. Sio rahisi, unahitaji neema ya Mungu. Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu. Hebu ngoja nikueleze vitu vichache, ingawa leo sifundishi habari za neema ya Mungu. Sifundishi habari za neema ya Mungu. Nataka nikueleze tu kwa sababu nazungumzia juu ya utukufu wa Mungu unavyodhihirisha neema na kweli. Yaani ukikaa ndani ya utukufu wa Mungu, unapopanda ngazi na neema inaongezeka ndani yako. Nimekuambia tafsiri ya neema, nimekupa mbili, lakini ya mwisho kabisa, ili napoelezea hiki niwe namaliza, nisikilize. Ya mwisho kabisa, hata usiposema upendo, wewe sema tu neema ya Mungu ni kibali cha Mungu ambacho Mungu anakiachilia juu ya mwanadamu, kinachompa mwanadamu nafasi ya kupokea mambo matukufu yatokayo kwa Mungu ambayo yeye mwanadamu hakustahili kuwa nayo. Kibali cha Mungu ambacho Mungu anakiachilia kwa mwanadamu, kwenye maisha ya mwanadamu, kinachompa mwanadamu nafasi ya kuyapokea mambo matukufu. Maana yake sio mambo ya kawaida hayo, mambo matukufu ya Mungu ambayo huyu mwanadamu hakustahili kuwa nayo. Kuna neema iliyokuokoa, lakini kuna neema na neema na neema ambayo inatakiwa kusaidia kuishi kwenye ulimwengu, kwa sababu kuna kiwango cha neema kimebeba mafundisho ndani yake. Ndio maana Biblia inasema hiyo neema yatufundisha kuukataa ubaya. Maana yake hata kukataa ubaya, kuna aina ya mabaya unahitaji neema. Bila neema ya Mungu huwezi kuyakataa. Kwanza hautajua kuwa ni mabaya. Amen. Yaani huwezi kukataa. Yaani unakuwa ni mama ndio, baba ndio, Mr. ndio, Mrs. ndio. There is no no. Hakuna no no. Yaani we ni ndio, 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 ndio. Kwa mabaya ndio, kwa mazuri ndio. Hauchagui chochote. Sijui unanielewa? Na hujajua kanisa saizi watu wale wazuri ambao Mungu alikuwa amewaweka walisaidie kanisa, ndio hao hao wanaingiliwa na vitu vibaya sana. Mnajua hilo? Yaani wewe Mungu amekuweka ulisaidie kanisa, amekupa nafasi, amekupa kipawa, amekupa uimbaji, amekupa nini, amekupa vitu hivi na hivi, amekupa nini, lakini huko huko ndiko adui naye anawekeza vitu vibaya vibaya, ili badala ya kulisaidia kanisa wewe unaleta unajisi ndani ya kanisa. Unaleta unajisi, unaleta ukahaba, unaleta uzinzi, unaleta ulevi, unaleta wizi, unaleta utapeli, unaleta ujambazi, unaleta masengenyo, unaleta ushirikina, unaleta uchawi, Unaleta chuki, unaleta vikundi vikundi ndani ya kanisa, watu kugawana. Yaani kila mtu ndani ya kanisa anakuwa na watu wake, watu wake. Taongea na huyu, huyu siwezi ongea naye. Alafu wanasema twaelekea mbinguni. Mtaenda mbingu ya makanisa yenu. Moravian, kama kanisa lenu la Moravian lina mbingu, mtaenda mbingu yenu. Kama kanisa lenu la KKT lina mbingu, mtaenda mbingu yenu. Kama kanisa lenu sijui la TAG lina mbingu, mtaenda. Lakini mbingu ya Yesu huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Unahitaji neema ya Mungu ambayo inatakiwa ikufinyange sasa. Na unajua uharibifu ukishaanza kuingia ndani yako, kwanza kunaingia na kiburi, kunaingia na kujihesabia haki. Huonyeki, huambiliki. Huna mtu anayeweza hata kukwambia chochote. Nakemea pepo, nani ataniambia kitu? Mimi ndio soloist, nani ataniambia? Ndio maana mimi sio mchungaji wenu, nawaambia. Tena makanisa kama Moravian na KKT wangenifukuza mapema mapema mchana, kwa sababu kuna mambo nisingekubaliana nayo. Ndio udhaifu wangu. Unajua uchungaji ni huduma kubwa sana, kwa hiyo nisingeweza mimi, mngenitimua. Yeah, mngesema aondoke huyu, hatufai. Amen, amen. Kwa sababu kuna mambo nisingeyafumbia macho, ningekufa. Kuna mambo huwezi kufungia macho, unaweza kukuta umekufa kitandani, kwa sababu yanauma mpaka moyo unataka kupasuka. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Naona mmeanza kubadilika. Hizi ndio injili zenyewe, ndio kweli yenyewe. Amen, amen. Yaani ukiona panauma, ujue leo Mungu kaniona. Yaani ukiona pana kuuma, uinue macho, usiname chini. Unainua juu unasema Mungu nitazame vizuri. Kumbe ndio mimi hapa. Jina la Yesu litukuzwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu. Hakuna namna unaweza kuwa salama. Unahitaji neema ya Mungu. Na ili neema iongezeke kwako, ngoja nimalizie hii point. Unaniruhusu nimalizie hapa ili tuombe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, najaribu kukupa dondoo kidogo uweze kuelewa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka ule wa 17, nisikilize kwa makini. Anasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hapa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema nakujua jina lako na umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Mstari wa 16 ambao ndio nataka uone vizuri, na wa 17 anasema, kwa maana itajulikaneje kuwa nimepata neema mbele za Mungu, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Angalia, Mungu anasema nitafanya kwa sababu gani? Sio kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Mungu anasema nitafanya kwa kuwa wewe ni mtumishi wangu. Anasema nitafanya kwa kuwa wewe ni mwanangu. Anasema nitafanya kwa sababu umepata neema mbele ya macho yangu. Maana yake kwa lugha nyingine, umepata kibali kinachoruhusu nikupe hayo hata kama hukustahili. Na hicho kibali kinaitwa neema ya Mungu. Oh my God. Ndio maana ungemkuta Musa usingeweza kupambana na Musa, kwa sababu yeye ana kibali cha direct, sio indirect.
Mungu, umesema wachukue watu wako, hujaniambia hata mtu wa kwenda naye. Maana yake alikuwa anakataa asiende na malaika, anamtaka Bwana. Akasema ikiwa nimepata neema, maana yake alijua anayo neema. Ikiwa nimepata neema, nijulishe njia zako ili nipate kukujua, ili nipate neema. Alikuwa anahitaji nini? Anahitaji kiwango kingine cha neema kuliko ile aliyonayo. Haleluya. Hasa hicho kiwango atakipateje? Angalia Mungu anavyomjibu. Mungu asemi nimekupa neema, anasema hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Maana yake ni anasema okay, nitadhihirisha utukufu wako, na ndani ya huo utukufu utapata raha. Anajuaje Mungu? Kwa nini asiseme nakupa neema? Anasema nadhihirisha utukufu, kwa sababu Mungu anajua ndani ya utukufu wake kibali cha Musa kitaongezeka mbele yake, neema itaongezeka. Ndio maana unaona baada ya Mungu kumjibu hivyo, angalia Musa akapata na nguvu, akasema umesema mwenyewe, uso wako usipokwenda pamoja nasi, tafadhali Baba usituchukue kutoka hapa. Hiyo raha uliyoisema tunaitaka, usitutoe hapa. Unajua Mungu akasema, hakusema kitu pale. Musa akaendelea akasema, watajuaje sasa? Yaani wale watu wa mataifa. Hasemi tena mimi mbinguni tunajua tumeshapata neema, sasa huku duniani watajuaje kwamba tuna neema? Watajua tu kwa kuwa tunashangalize rabababababa. Watajuaje? Watajua tu kwa sababu tunasema Bwana asifiwe. Watajuaje kwamba sisi tumepata neema mbele zako? Akaomba ombi moja gumu, akasema si ututenge tuwe tofauti na mataifa mengine. Yaani anaomba kitu kinaitwa uniqueness, upekee. Anaomba kitu kinaitwa kiwango cha maisha cha kipekee, kwamba mataifa mengine wakituona waseme hawa watu wamepata neema mbele za Mungu kwa sababu ya uniqueness walionayo. Kuna mtu ananielewa? Ukikuta mnafanana fanana kama kalanga, maana yake neema haijaanza kufanya kazi. Yaani huyu akisema haleluya na mwingine akisimama akisema haleluya, yaani huyu akisema haleluya na mwingine haleluya na mwingine haleluya, wote wanafanana fanana. Hizo zimekuwa kalanga. Hakuna uniqueness, maana yake hakuna neema ya kuwatofautisha. Ndio maana hata ukikuta wahubiri kila mtu anafanana fanana, yaani huyu akiongea hivi na mwingine hivyo hivyo na mwingine hivyo, hakuna maana. Sasa ndio hapo unagundua kanisani wakimuita mtu mmoja inatosha. Kuna maana gani ya kumuita mwingine wakati wote mnafanana? Mmekuwa kama kalanga. Mungu hajatuumba tuwe kama kalanga. Mungu amewekeza vitu tofauti tofauti ndani yetu, na ndio inayomfurahisha sana. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Hata kama mnaweza mkaa mnaimba, hamtaki kufanana kwenye kuimba. Ukiona mnafanana, maana yake wewe huhitajiki kuwepo. Unajaza dunia tu. Kwa nini unafanana? Unakopi sauti mpaka step mpaka kila kitu. Haleluya. Ngoja nikienda kwa mfano studio nikaja na step yangu na wewe ukakopi na step yangu, unajua maana yake nini? Mbona mnacheka? Mnafikiri siwezi kwenda studio? Bwana atanipa maono. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Nataka nimalizie nikueleze hivi. Neema inatengeneza viwango vya upekee vya kimaisha. Kwa hiyo kama una kipawa, kama una huduma, inakutengenezea upekee kwenye huduma yako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama ni mfanyabiashara, ikiwepo neema ya kukuwezesha kwenye biashara, inatengeneza uniqueness kwenye business yako. Ndio maana yake, ili watu wakikuona waseme huyu amepata neema. Kwa nini? Wakitazama biashara, wakitazama kazini kwako, wanaona namna unavyofanya kazi, namna unavyofanya biashara, namna wanaona kuna kitu tofauti, hakifanani fanani na wao. Wanasema huyu ana neema. Umeona faida ya kuongezeka katika neema? Je, maisha vinabadilika, vinakuwa na upekee. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu iliyoko juu yako inayoachilia kibali. Kwa Mungu anakutengeneza kwenye upekee. Na unajua ukishakuwa kwenye upekee, hugombani na mtu, huchuki mtu. Una smile muda wote, unatabasamu. Ukiona kila wakati unanuna, mwenzako akifanya vizuri unanuna mpaka ni kama umemeza wembe, umemeza sumu. Mwenzako akihubiri vizuri unakasirika, utamsema vibaya, hana lolote yule.
Mwenzako akiimba vizuri hana lolote, unagundua wewe ndio huna lolote. Haleluya. Kwa sababu haiwezekani mwimbaji mwenzako ameimba vizuri unasema hana lolote. Mwombaji mwenzako anaomba unasema hana lolote. Aya, Mkristo mwenzako unamuona kavaa vizuri hana lolote, analinga kweli. Atakuwa kauza mpunga. Sio kauze na wewe. Hana lolote. Sijui mnanielewa kitu nazungumza. Hana lolote. Hana lolote kivipi? Wewe ndio unakuwa huna lolote. Kwa sababu ukishakuwa na neema inayotengeneza uniqueness, unajua unakokwenda. Mwenzako akifanikiwa utamwombea neema, utamwambia Mungu mbariki mtu wako. Kwa sababu na wewe unajijua kwamba na mimi kuna eneo langu ambalo Mungu akiniwekea uniqueness wala sitatamani cha mwingine. Haleluya. Kwa hiyo utamfurahia mwingine na utajifunza. Mtu mwingine anaishi hadi kwa stress. Akija kanisani anaangalia, ngoja nione leo kavaaje, anakuta ametokelezea vizuri, anaumia kweli. Yaani yeye anavaa vaa tu, anavaa vaa tu. Anavaa vaa. Amekukataza. Amekukatalia. Sijui unaelewa kinachokutesa. Neema. Neema. Ukishaona una mawivu mawivu, una hasira hasira, unasema sema mtu vibaya kwa kuwa anafanya vizuri, neema imepunguka juu yako. Ndio maana unahitaji kukaa na utukufu wa Mungu. Unajua ndani ya utukufu wa Mungu neema itaongezeka kwako. Kuna vitu hautapambana nao, hutawasema watu vibaya, hutawachukia watu, hutawalaani watu, utawapenda watu wote, utawafurahia watu wote, utawaheshimu watu wote. Wanaokupenda na wanaokuchukia kwako watakuwa wote sawa. Kwa nini? Neema iliyoko juu yako. Ay. Kuna mtu ananielewa, mshangilie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hebu kama unanielewa, pigie Yesu tena makofi ya shangwe na vigelegele vingi sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Ndani ya utukufu wa Mungu unakuwa na neema juu ya neema. Na unapoongezeka neema juu ya neema, huwezi kupambana na mwenye neema ukashinda. Utabaki kuumia kimoyomoyo, lakini mwenye neema anatesa. Aya. Natamani hii neema ingekuwa juu yako. Watu watakula wembe, lakini wewe uko salama. Watu wataloga, wataishia kujiloga wenyewe, lakini wewe unatembea. Aya. Jamani, watu wanaopenda neema ya Mungu, pigie Yesu makofi ya shangwe. Oh, asingekuwa Yesu, hii neema tungeipata wapi? Unajua hii neema ya ajabu. Hivi isingekuwepo neema, wewe na akili zako zote hizo ungekuja kukaa kunisikiliza mimi nani? Ni mbunge. Hata cheo sina. Kanisani kwenyewe tu nilikuwa na cheo fulani, tena kilikuwa kikubwa. Mlezi wa Sunday school. Wewe unaweza kuja kumsikiliza mlezi wa Sunday school tena wa mtaa. Unaelewa vizuri. Angalau ningekuwa na kacheo cheo, mzee wa kanisa, mlezi wa Sunday school wa mtaa, ungekuja kumsikiliza, ujue kuna neema fulani hivi. Amen, amen, amen. Lazima kuna neema fulani hivi. Unanielewa vizuri? Hivi unafikiri wewe ungeacha kabisa shughuli zako uje ukae hapo kama hakuna neema fulani inayokupa hiyo akili? Yaani wewe una neema. Leo lazima usingekuwepo hapa, ungekuwa huku unaangalia movie. Ungekuwa unazurura huko. Ungekuwa unaenda kuona mechi sijui za Manchester, lakini umeacha vyote umekuja hapa. Wewe una neema wewe. Lazima una neema. Sasa shauku ya moyo wangu ni uongezeke katika neema. Utukufu wa Mungu udhihirishe, uwe na neema inayobadilisha maisha yako, inayotengeneza upekee kwenye maisha yako. Unajua neema ya Mungu ilipofunuliwa, haikufunuliwa tu kutuokoa, kutukomboa, kutuponya, kutuweka huru, kututengenezea maisha na sisi tuonekane watu duniani. Hakuna kitu kitakufanya uonekane watu duniani. Unaona kuna watu ni maprofesa, Lakini pamoja na uprofesa wake hakuna mtu hata anayejua jina lake. Lakini wewe angalau hata wanajua, wanakuita Mama Kitulano wewe, wanakuita Praise and Worship, wanakuita kwaya ya Paradise, wanakuona hata kwenye video. Usingemshukuru Mungu sana, hiyo ni neema. Haleluya! Wangapi wamenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Natamani sana neema hii iongezeke kwako. Uko tayari tumshukuru Bwana? Jioni ya leo tumshukuru Bwana. Shika sadaka yako, na kama unaandaa maombi, andaa maombi, andika. Tena sio andika leo, nenda katulie nyumbani uandike, ili kesho uanze kukusanya taratibu. Siku ya Jumamosi tutakuwa nipate neema. Lakini Bwana alimwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe. Kuna watu mnatakiwa mwende na Bwana, mwende na Bwana kwenye ndoa zenu, mwende na Bwana kwenye maisha yenu ya kihuduma, mwende na Bwana, mwende na Bwana kwenye biashara, mwende na Bwana kwenye changamoto, mwende na Bwana mahali ambapo hakuna mtu atakayewasimamia na kuwatetea, mahali ambapo hata pesa haziwezi kukusaidia, mahali ambapo wanadamu wamekwama hawawezi kukusaidia tena, mahali ambapo hata watumishi wameomba wameacha na kukuombea, lakini neema ya Bwana imsababishe Bwana kwenda na wewe. Rima sada rabakaya. Jesus, fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninanyenyekea kwako, ninanyenyekea kwako, ninanyenyekea kwako. E Bwana, ninanyenyekea kwako. Nimesikia neno lako, nimegundua kabisa kuna maeneo kwenye maisha yangu ninahitaji neema yako tu inisaidie. Kama ni kuomba, nimeomba sana. Kama ni kutafuta msaada wako, nimetafuta sana, lakini jioni ya leo nahitaji neema yako. Hakuna wa kunisaidia isipokuwa wewe peke yako. E Bwana, nanyenyekea kwako. Ruhusu neema yako inisaidie, ilete majibu kwenye maombi yangu ya muda mrefu. Neema yako ifungulie mlango wa uponyaji kwenye afya yangu. Neema yako ifungue mlango wa kunitetea kwenye changamoto na matatizo yaliyoinuka juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Nimeingizwa na nimeingia kwenye matatizo, sioni mlango. Nahitaji neema yako jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, neema yako iliyonifikisha mahali hapa kusikiliza neno lako, ninaomba ikiwa nimepata neema, kwa neema hiyo hiyo unifundishe, unifungulie milango iliyo wazi juu ya maisha yangu, usifungue mbingu zako, ziachilie msaada kwenye maisha yangu kuanzia leo, kuanzia jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa, mateso, dhambi na uovu viondoke kwenye maisha yangu kuanzia leo. Unifinyange, unitengeneze kwa upya kabisa kwa jina la Yesu. Neema hiyo inipe kibali mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ili mambo yote yaliyozuilika yasizuilike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba neema yako iwe juu ya maisha yangu kuanzia leo, iongezeke neema yako, iongezeke. Dhihirisha utukufu wako wenye kuongeza neema yako juu ya maisha yangu. Neema Juu ya neema, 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 iwe juu yangu kwa jina la Yesu, iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia jioni ya leo kwenye ulimwengu wa roho, sikia ulimwengu wa roho, juu yangu iko neema, iko neema ya kunisaidia. Ninaipokea kwa imani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea hiyo neema ya uponyaji, hiyo neema ya kufunguliwa, hiyo neema ya Bwana kunipigania kwenye maisha yangu, ninaipokea kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, jiombe sasa, jiombe, jiombe. Omba neema ya Mungu juu ya mazingira yako. Omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu.
Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani.